Usinitafute tena, mpumbavu wewe. Puh! Niache.
Tena na wewe na bado na kuanzia leo unione kama kituo cha polisi.
Hivyo hivyo. Sogea, sogea. Oh, sikia. Ule wako piga kelele, kipiga kina kuzingua. Wasikia kuzingua. Kaa chini. Lala chini.
Hajulikani ni askari wala ni nani, lakini nilivyomuona Machale amenicheza. Asije kuwa ni askari. Kwa hiyo baba, tafuta pa kujificha. Nini?
Laana ya dhuluma, laana ya dhuluma, laana ya dhuluma.
Ah, dada samani, bila shaka wewe ni mwenyeji mazingira haya.
Bila samani, ndio mimi ni mwenyeji.
Okay, sawa. Kuna mtu mmoja namuulizia anaitwa Abduli, sio unaweza ukawa unamfahamu?
Abdul. Wewe uko wapi? Sikiliza nikwambie. Wewe nisikilize bwanacha wewe wako. Kuna mtu nimekutana naye. Ndiyo, anamtafuta Abdul. Na Abdul mwenyewe najua ni wewe kwa sababu yupo mtaani kwetu hapa hapa. Sasa hajulikani ni askari wala ni nani, lakini nilivyomuona Machale amenicheza. Asije kuwa ni askari. Kwa hiyo baba, tafuta pa kujificha. Nini? Halo. Huyo ana akili. Akamatwa shauri yake.
Wache dhuluma na utapeli sio mzuri, tutafute haki la jasho letu, wanawake tuache kudanga kuuza mili yetu kwa sababu ya pesa, tutafute pesa za halali, Mungu yupo pamoja na sisi. Ah, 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 ah.
Oh, sikiliza. Oh, hivyo hivyo. Oh. Sogea, sogea. Oh, sikia. Ule wako piga kelele, kipiga kina kuzingua. Wasikia kuzingua. Kaa chini. Lala chini.
Ah, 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 ah. Laana ya
Wezi! Mama! Jamani majirani! Tumeibiwa jamani majirani, mko wapi?
Dhuluma. Wache dhuluma na utapeli sio mzuri, tutafute haki la jasho letu, wanawake tuache kudanga kuuza.
Laana ya dhuluma, laana ya dhuluma.
Oh, changamka.
Hii buku mbili haitoshi. Hata kibidi wewe Abduli ndio unataka uongeze hela hapo.
Taratibu vipi?
Wewe ndio unakupiga tu hivi joi.
Oh, chap chap tuondoke.
Hisi jokeli hili babu au?
Oh, mwanangu umeanza kucheza kisenke wewe.
Umekosa wanawake mpaka kwa mdogo wangu. Hey. Na mlivyo wajinga nyote, hamna akili na huyu mpumbavu mwenzio. Yaani kwenye mapagale. Mmekosa gesi za 5,000.
Wewe naona kama vile kujishusha kwangu imekuwa sijui nini. Pagale tumeingia na tumefanya ya kwetu na tumetoka. Utaamua nini kwanza? Kwanza najutia kuwa na dada kama wewe.
Lei, unasemaje?
Nasema najutia hata kuwa na dada kama wewe. Dada unakuwa kila njia zangu unapita pita tu, kila njia zangu unapita pita tu. Kwani sifanyi mambo yangu kisa nafanya?
Mtoto malaya wewe. Mtoto wewe ni malaya.
Kama ni umalaya nilizaliwa nao. Upo.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Unajua wewe.
Jamani, kuna nini?
Niache. Niache. Jeni, nikwambia niache.
Ah, shikaji. Shwari. Shwari. Hapo vipi? Fresh. Ah. Samani. Samani kuna mtu mmoja anamuulizia. Anaitwa Abduli.
Abduli gani huyo?
Ni mweupe mweupe mfupi. Si mnaweza kama mnamjua?
Mbona Abduli hatumjui akitaiki babu wewe. Walicheza babu.
Yaani je, una akili kweli wewe? Zinakutosha vizuri mwanamume? Hivi umekosa nini? Ha? Mke wako ana shida, mimi mwenyewe si
Mtulize jazba kwanza mpenzi wangu.
Usinitafute tena, mpumbavu wewe. Puh. Niache.
Tena na wewe na bado na kuanzia leo unione kama kituo cha polisi. Unikome kabisa.
Kumbuka wewe ndio Nilikwambia wewe ndio unanilazimisha.
unanisemesha. Wewe naye kulazimisha kama sio malaya.
Sasa hivi lawama unazitupia kwangu.
Wewe kuanzia leo unaona naomba unione kama kituo cha polisi. Upo baba? Yaani ukiona hii sura pitia mbali. Malaya sio kuwa na fadhila wewe.
Bro, ndo nini sasa hiki? Nimesha kuonya mara kibao. Achana na kazi ya wizi. Mama, muonye mwanao. Ipo siku moja ataiba huko hapo watu waje waichome hii nyumba. Tufie wote humo.
We mtoto, una akili kweli we kichwani kwako? Au ulishataka kunipanda kichwani?
Wenzio bila kuinuka. Humu ndani tunalala njaa. Leo unasema aache wizi. Unagiakili. Unagintungwa. Rumumumunu. Mtoto wewe. Shenzi kweli.
Wadogo. Unanipazia sauti. Yaani unaongea. Unanichukulia mimi zuzu. Yaani mimi napambana kwa ajili yako. Alafu unazingua. Nitakuchoma bisu mimi. Toka, toka.
Laana ya dhuluma, laana ya dhuluma, laana ya dhuluma.
Mama, naomba ongea na mtoto wako. Sitaki mazoea kabisa kwenye mambo yangu. Kama ameshindwa kutafuta wanaume wengine mpaka anakuja kunifuata mimi dadake nakopita, tutapelekana pabaya. Yaani mwambie kabisa sitaki mazoea. Kaa naye, huyu ni mtoto wako. Kama mama hujamfunda vizuri, atakuja kufundwa na ulimwengu. Sitaki mtu anizoee mimi. Ehe, bora umefika. Ndugu, sitaki mazoea. Sitaki kabisa, sitaki unizoee mtoto wewe. Wewe mtoto wa 2000 usiyekuwa unajua kuoga wewe.
Dada, sina utoto vile unavyonijua wewe. Hujanizaa na wala hujanifyotoa kwanza kuniita mtoto. Kama wewe ni mtoto ni wewe na uzee wako huo na ubibi wako, naomba unikome.
Sasa sikia nikwambie, kule usipata msaada, ngoja nikuonyeshe sasa.
Wewe mtoto.
Mtu mwenyewe mwanaweza sio kuwa na haya kikopo
Wewe ukamsikie. Nyie watoto mmekuwa machizi. Eh? Hamnisikii? Kwa mnataka nife. Ndio muamini kwamba nawazuia kitu. Tazama watoto.
Wanaikaya wewe. La!
Mbona usikii wewe? Awe, unaenda kunyita.
Laana dhuluma. Tuache dhuluma na utapeli sio mzuri, tutafute haki la jasho letu, wanawake tuache kudanga kuuza mili yetu kwa sababu ya pesa, tutafute pesa za halali, Mungu yupo pamoja na sisi.
Mati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za uzima?
Ni nzuri. Vipi, mbona siku hizi sikuoni kanisani? Shida nini?
Kuna shida yote, sema tu kuna mambo nilikuwa naweka sawa, nadhani wiki ijayo nitafika.
Jitahidi sana. Mati, kuna taarifa nazipata siku hizi hapo nyumbani kwenu.
Mwenyekiti kila siku namkingia kifua huyo mama Abduli. Tunataka hela zetu leo. Tunataka hela zetu. Tumechoka kila siku natupa maneno.
Jamani watoto wangu, nyamazeni, atakuja tu atawaletea hela zenu.
Mama Abduli huyo yuko wapi? Mama Abduli yuko wapi?
Atakuja tu, masaa hayapiti.
Nani wewe mwenyekiti, nani mtoto mbele ya
Atakuja.
Ongea na wewe.
hela? Kuna mtoto mbele ya hela. Hela zetu mama tunazitaka. Hayupo mtoto wako hapa.
Nakwambia hivi, mtulieni, mama Abduli anakuja, hawezi akawadhulumu.
Kila siku namnanili wewe mama, kila siku.
Anakuja.
Hey, tunataka hela leo, yani tunataka hela. Tunabeba hata hizi simu zako, hadi hizi simu tunabeba leo.
Kazi ametoa kabisa hapa, mtaki helete.
Tunamtaka mama Abduli.
Alete hela yetu.
Tunataka hela leo, hatutaki maneno. Mama Abduli huyu hapa amekuja sasa. Nakwambia anakuja.
Tulikuwa tunakusubiria wewe.
Kwa hamu.
Ehe.
Tunaomba hela yetu.
Tunataka hela.
Tunachotaka hela.
Tunataka hela. Nachukua mkoba. Yaani bora useme umekuja na hela yetu, hatutaki maneno mengi.
Yaani kama umekuja na hela hapo sawa.
Kwambie.
Kaa mbali kidogo.
Kukopa unapenda, kulipa sasa. Kazi ya kununua madera unavaa tu kila siku. Una hata haya we mama.
Nyumbani kwetu? Ni mambo gani hayo?
Nasikia mama yako ana mikopo sana na hivi karibuni anakaribiwa kufilisiwa.
Mwanga la bwana, hayo maneno hayana ukweli wowote. Alafu hizi taarifa ndo naanza kuzisikia kwako. Kwani wewe nani amekwambia?
Anyway, vipi kuhusu swala lako la kuolewa?
Mimi kwa sasa sipo tayari.
Hivi unadhani utazeeka hivyo hivyo?
Mangala, nimekwambia sipo tayari. Yaani kwa sasa sihitaji ndoa yoyote.
Wewe kianzi leo unasema kila kitu. Unataka hela leo.
Jamani, nilikuwa na matatizo kidogo tu. Mradi nimefika leo kila kitu kitakaa kidogo. Najua kabisa mnanidai. Nilikuwa na matatizo ya hapa na pale. Na pia hivi nilivyoingia hapa nilikuwa naenda sehemu pia kuna matatizo huko, lakini nimeona bora nifike nikawaone wenzangu huku, maana ni siku nyingi, maana watanichukulia tu kama vile kibaka fulani vile kama nini. Nimeona tu nifike tu niongee nao.
Afadhali sana mama Mduli, mama umekuja umenisaidia.
Kwa wafadhali
Yaani hapo ulikuwa umeniandama.
Anajua
Wako pamoja,
wako pamoja, ukuta waligawana hizi hela. Waligawana hizi hela.
Laana ya dhuluma, laana ya dhuluma.
Sasa ukipata mwanaume ambaye yuko tayari kukuoa na penyewe utakataa?
Mangala, nimekwambia taji Yesu na wafuasi wake. Sihitaji mwanaume wa aina yoyote na kwa sasa sihitaji ndoa.
Na cheni tunaweza tukaibeba yote.
Na cheni, leta cheni.
Tunaomba na hii simu. Ngoja tuangalie kuna nini.
Mimi na hamu na cheni sana. Ngoja niivae.
Amekuja na hela au amekuja na maneno?
Hela zipo jamani, zipo kidogo hizi. Hizi hela zipo kidogo. Na hii simu tunashika na ya mwenyekiti tunaiweka humu. Jamani, mkoba ndio hivyo ushauvaa.
Kwanza mpaka
Alafu hela haitoshi.
Hela haitoshi bado,
Twende nyumbani leo tunapata kikundi ninyi washenzi. Tena hamna adabu kabisa. Kwani hela gani ya kuchukua? Hela zenyewe hata vitoshi nusu kilo ya nyama. Mnang'ang'ana hela zetu, hela zetu, hela zetu, hela zetu. Kwani hela zenu nini? Tena ninyi washenzi.
Hata mwitandio.